Tahadhari hiyo imetolewa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo Anna Mary Joseph, ambaye anasimamia majimbo ya Mbeya mjini na Uyole, wakati akifungua mafunzo kwa wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata katika maeneo hayo.
Twende tukafanye kazi kwa kuzingatia katiba inasema nini, sheria inasema nini, ili kusiwe na kelele. Kwa hiyo tusije tukatengeneza malalamiko au vurugu za aina yoyote kwa kuto kuzingatia katiba inasema nini na sheria zinasema nini. Nachukua nafasi hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo na fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Someni katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo na fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na tume. Tutakapokuwa tunaendelea na utendaji wetu wa kazi, kuna maelekezo mbalimbali yatatolewa. Naomba tuyazingatie hayo.
Kwa upande wake, afisa uchaguzi wa jiji la Mbeya, Gregory Emmanuel, amewataka wasimamizi hao kuwa na uelewa wa kutosha wa nyaraka zote muhimu ili kuhakikisha hawasababishi sintofahamu kwa wagombea au wapiga kura katika maeneo yao.
Tumejipanga vizuri kama wawakilishi wa tume, kwa maana ya tume ilituwezesha sisi na sisi tunawezesha hao iliyowateua, maana yake hao ni wateule wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na wanafanya kazi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo tunaamini baada ya mafunzo haya hao washiriki wataweza kutekeleza majukumu yao ipasavyo na kwa tija. Na kwa kweli kwa vyovyote vile nitoe rai kwa vyama vya siasa watuletee wagombea wazuri, alafu wakakutane uwanjani wakapige sera zao, wazinadi sera zao. Wananchi tunawapa shime waweze kutokeza kwenye mikutano ya kampeni ili waweze kusikiliza sera za wagombea.
Washiriki wa mafunzo hayo wameeleza utayari wao wa kuzingatia mafunzo hayo na kuyatekeleza kwa weledi katika kata zao.
Tuko tayari kusikiliza mafunzo kwa namna ambavyo tutaelekezwa na kufuata sheria na utaratibu na kanuni za uchaguzi, ili sasa kufanya zoezi kuwa vizuri, lisilete mkanganyiko wala lisilete matatizo yoyote.
Tutahakikisha tunafuata ratiba ya uchaguzi kama inavyotaka kutokana na miongozo kutoka tume, na tutahakikisha tunakuwepo vituo vyetu vya kazi kwa muda husika na kuondoka muda husika.
Mafunzo hayo yanatajwa kuwa msingi muhimu katika maandalizi ya uchaguzi mkuu, huku Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikiendelea kusisitiza ushirikiano baina ya wasimamizi, wagombea na wananchi kwa ujumla. Kutoka hapa mkoani Mbeya, Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.